Hapa na mkurugenzi mkuu wa TASAC Mohamed Salum, karibu sana.
Asante sana.
Naam, pengine kwa muktasari kabla ya kujikita zaidi kuhusiana na fursa hizi za wanachama wa Tanzania katika Jumuiya ya Mamlaka za Usimamizi wa Usafiri, kwa muktasari tu tufahamu hasa majukumu ya TASAC hapa nchini.
Nashukuru mwandishi wa habari. TASAC ina majukumu mengi, lakini kwa maana ya mkutano huu tunajikita zaidi katika masuala ya ulinzi, usalama na utunzaji wa mazingira katika utekelezaji wa mikataba ya kimataifa chini ya Shirika la Bahari Duniani, International Maritime Organization IMO, ambalo huwa linatoa miongozo na nchi wanachama zinapaswa kuifuata ili kuhakikisha sekta ya usafiri majini inabaki salama.
Naam, asante sana kwa hilo, na pengine pia tuanze kwa tafsiri ya AHAMA ama jumuiya hizi za mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa majini barani Afrika ni kitu gani?
Nashukuru. AHAMA ni kifupi cha African Association of Maritime Administrations. Ni muunganiko wa maritime administration za nchi mbalimbali barani Afrika ambazo zimejiunga pamoja ili kutekeleza ajenda za pamoja katika kukuza sekta ya usafiri majini Afrika. Kwa hiyo ni association iliyoanzishwa tangu mwaka 2012 na imekuwa ikifanya vikao mbalimbali kuhakikisha nchi za Afrika zinakuwa zina ajenda moja zinapokwenda katika mikutano ya kimataifa na pia kushare uzoefu na kujengeana uwezo katika kutekeleza majukumu ya udhibiti wa sekta ya usafiri majini Afrika.
Na ni kwa namna gani nchi hizi za Afrika zimekuwa hasa zikishirikiana katika majukumu yake?
Nchi za Afrika nyingi, kwanza nchi za Afrika ambazo zina ukanda wa bahari ni wanachama wa Shirika la Bahari Duniani au International Maritime Organization ambalo makao makuu yake yako London, Uingereza. Lakini kwa lengo la kuwa na sauti moja unapokwenda kwenye mikutano ya kimataifa au kujenga ajenda moja, nchi za Afrika ziliona nazo kama nchi zingine za Ulaya au Asia kuanzisha umoja wa pamoja ambao mnakutana kwanza, mnajadili ajenda zenu ili mnapokwenda katika mikutano ya kimataifa mnakuwa mna sauti moja. Kwa hiyo kwa kuanzia mwaka 2012 kumekuwa kuna vikao vingi vimefanyika. Kuanzia kuna kikao cha 2012 kilifanyika Mombasa, Kenya, kilikutanisha wakuu wa taasisi hizi za Maritime Administration Africa. Kuna cha mwaka 2013 kilifanyika Sandton, South Africa, nacho wakajadili. Lakini pia kuna kikao kilifanyika 2016 kule Lome, Togo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vikao mbalimbali vya jumuiya hii ya Maritime Administration Africa kuangalia namna ambavyo tuko nyuma kiasi gani na tunahitaji kufanya nini ili kwenda mbele katika kukuza sekta ya usafiri majini Afrika.
Umetueleza kuhusiana na mikutano hii ambayo mnatarajia kufanya. Pengine pia tueleze kwa sababu kuna mkutano ambao Tanzania inatakiwa kuwa mwenyeji, unaanza Novemba 29 hadi Disemba, itakuwa Disemba mosi. Huu utahusiana na nini? Ni mwendelezo wa ile mikutano ambayo mmekuwa mkifanya pia katika mataifa mengine?
Huu ni mkutano ni mwendelezo wa mikutano inayofanyika katika mataifa mengine, ni mkutano wa saba. Kwa hiyo kuna jukwaa la saba na mkutano mkuu wa nchi wanachama wa African Association of Maritime Administration. Kwa hiyo mkutano huu Tanzania imepata bahati ya kuwa mwenyeji na unafanyika hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 29 na unahudhuriwa na nchi zaidi ya 45 za Afrika zinakuja Dar es Salaam ili kujadili hizo ajenda ambazo zitakuwepo katika kikao hicho.
Na ni mambo gani hasa ambayo mnatarajia kujadili?
Mkutano huu una theme ya mkutano, lakini mambo makubwa yatakayojadiliwa pale hasa la kwanza ni kuangalia mabadiliko ya teknolojia katika sekta ya usafiri majini na Afrika iko wapi kwa sasa na tumejipangaje kuendana na mabadiliko hayo ya teknolojia. Lakini la pili kubwa atakaloangalia ni mambo ya sustainable development, namna ya kupunguza matumizi ya hizi gesi za ukaa. Kuna ajenda ya IMO ya 2050 kuhakikisha usafirishaji wa kimataifa unaondoa matumizi ya gesi za ukaa. Kwa hiyo pia ni ajenda mkutano, lakini pia tutaangalia masuala ya gender and diversity, masuala ya ajenda jinsia katika sekta ya usafiri majini, lakini pia tutaangalia maendeleo katika sekta ya usafiri majini na biashara, na Afrika tuko wapi katika kuchangia katika maendeleo ya sekta hiyo.
Lakini pia kikao hicho pia kitaangalia masuala ya utafutaji wa fedha kuwezesha miradi mbalimbali ndani ya bara la Afrika.
Na watu gani pia ambao mnatarajia kuhudhuria katika huu mkutano na hasa pia kutoka hapa nchini katika wadau wa masuala haya ya usafirishaji?
Mkutano huu tuna bahati unafunguliwa Ijumaa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, waziri wa nishati vile vile. Lakini pia utahudhuriwa na mawaziri mbalimbali, zaidi ya mawaziri watano wameconfirm kushiriki wakiongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, waziri wa uchukuzi. Lakini pia Tanzania tumepata bahati na ni mara ya kwanza katibu mkuu wa shirika la bahari duniani International Maritime Organization anashiriki binafsi na ameshafika nchini na kesho atakuwepo katika ufunguzi wa mkutano huu.
Na utafanyika wapi na utaanza pia wakati gani?
Yes.
Na ni kwa vipi pia watu wanaweza wakafuatilia?
Mkutano unafanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere hapa hapa Dar es Salaam na unategemea kuanza majira ya saa 2:30 asubuhi. Lakini vile vile tutakuwa tuna live platform katika YouTube kwa watu ambao wanapenda kushiriki katika mkutano huo. Lakini tumeshatoa mialiko na tunategemea zaidi ya washiriki 300 kuwepo ndani ya kikao hicho kitakachoanza hapo kesho.
Na kwa upande wetu Tanzania, ama TASAC pia, ni kwa vipi hasa tumejipanga kutumia mkutano huu kunufaika kwa ziada ikiwa tuna nafasi hiyo ya kuwa ndio mwenyeji sasa kwa mwaka huu?
Mkutano unapofanyika katika nchi ni fursa kubwa. Fursa kubwa kwa maana kwamba wanakuja watu wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo kuna katika sekta ya usafiri majini tuna fursa ya kuangalia wapi tupo nyuma na maeneo gani tunaweza tukaomba kushirikiana na wenzetu, kwa sababu kwenye kikao kile moja ya ajenda kubwa ni ku capacity building and training, watu kushirikiana kuona wapi kuna gap. Kwa hiyo kama TASAC na kama msimamizi wa sekta ya usafiri majini tumeona tumepata na faida kubwa, kwanza kuwa na katibu mkuu wa IMO hapa nchini ambaye tunaweza tukazungumza naye na kumuonesha tuna upungukiwa wapi na tunaomba msaada gani kutoka kwao. Lakini pia kwa hawa wageni wanaokuja nchini kuna fursa kubwa katika sekta nyingine. Kwa mfano wanatumia mahoteli wote kulala, lakini pia kuna sekta za utalii kwa watu watakaotaka kutumia fursa za utalii. Lakini pia na nchi yetu watu watajionea namna ambavyo imepiga hatua, kwa sababu katika kituo hicho, katika mkutano huo washiriki watapata fursa pia kutembea bandari ya Dar es Salaam, kuona hatua zilizopigwa kubwa na serikali katika kuiboresha bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni fursa kubwa katika sekta ya usafiri majini nchini.
Awali umegusia mada mbalimbali ambazo mtajadili, ikiwemo suala la kupunguza hewa ukaa, hasa athari ambazo zinaonekana kuathiri zaidi Afrika.
Ndio.
Juzi tu hapa ilikuwa ni siku ya masuala ya usafirishaji endelevu ambayo kwa mwaka wa pili sasa unafanyika. Kama nchi tuna mikakati gani hasa katika suala hili?
Katika sekta ya usafiri majini kupitia shirika la bahari duniani IMO kuna mkataba unaitwa MARPOL Annex 6. Yaani katika mkataba wa MARPOL kuna kiambatisho cha 6 kilipitishwa na shirika la bahari duniani. Tanzania ndio katika mchakato wa mwisho kuridhia ili kuhakikisha sasa tunatunga sheria za ndani ambazo zitawezesha kwamba vyombo vinavyosafiri ndani ya maji yetu vinazingatia viwango vya gesi, kwa sababu pale wameweka minimum amount ya gesi ya ukaa unaopaswa kuitoa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunatunga sheria kuhakikisha vyombo vinavyokuja nchini vinazingatia matumizi sahihi ya gesi za ukaa. Lakini pia kupitia kuridhia mkataba huu pia tutaanza kupromote matumizi ya gesi za kijani, green energies, kwa mfano hydrogen, katika matumizi ya vyombo vya usafirishaji nchini ili kupunguza matumizi, uchafuzi wa hali ya hewa kutokana na shughuli za usafirishaji kwa njia ya maji.
Naam, asante sana. Na wakati tunamalizia pia, ni upi wito wenu hasa kwa wadau pamoja na wafuatiliaji pia hasa katika sekta hii ya usafirishaji?
Wito mkubwa kwa wadau hasa wa sekta ya usafiri majini ni kuwaalika kuja kushiriki katika mkutano, na tunashukuru wengi wamesha subscribe online kushiriki, kwa hiyo watakuwepo katika mkutano, lakini pia na wananchi kufuatilia mkutano huu mkubwa muhimu katika sekta ya usafiri majini ambao tunaamini matarajio yake yataweka roadmap kwa nchi za Afrika kuelekea mbele, namna gani tunajipanga katika kuboresha sekta yetu ya usafiri majini barani Afrika.
Asante sana kwa hili na tunashukuru pia kwa kutujuza kuhusiana na mkutano huu.
Asante sana.
Naam, na ni mkutano ambao unatarajia kufanyika kuanzia Novemba 29 hadi Disemba 1, ambao kama ambavyo tumeelezwa na mkurugenzi utafanyika pale JNICC. Tunakamilisha hivyo. Nilikuwa hapa na mkurugenzi mkuu wa TASAC Mohamed Salum tukijadili kuhusiana na hili. Endelea kufuatilia Morning Trumpet.